Tumaini sina. Asante sana, asante sana. Tutaimba mwishoni kidogo.
Amen.
Baba Askofu Mkuu wa kanisa hili takatifu sana TAG Tanzania, tunakushukuru sana kwa upendo wako, kwanza wa kumwalika Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuja kuwa sehemu ya waumini leo, lakini kuja kushuhudia miaka 85 leo, lakini pia kuja kusimama kama mgeni rasmi leo. Tumshangilie na kumpigia makofi mengi sana. Baba Askofu, kwa mtu ambaye hajui nguvu ya Mungu hawezi kuelewa umati huu umetoka wapi. Kuna falsafa ndogo sana niieleze kwa ufupi sana. Mara nyingi watu wengi wakikusanyika kwa pamoja wakawa wanamtukuza Mungu, huwa kuna tafsiri kwamba watu hawa wamekusanyika kuwa wengi kwa sababu wachungaji wao ni wachawi. Lakini watu wengi wakikusanyika kwenye baa wakazitukuza bia, huwa hakuna tafsiri ya uchawi wa wamiliki wa baa hizo. Kwa dhati kabisa naomba tusimame kwa pamoja tuushangilie uchawi wa Yesu Kristo ambayo ni damu iliyomwagika msalabani. Mheshimiwa Baba Askofu na Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tukae. Sio vibaya kutoa ushuhuda. Nikiwa nimekaa hapa, maana nimekuja asubuhi sana, nikawa nasikia njaa kweli na kausingizi kakanipitia. Nikiwa usingizini nikasikia sauti inasema, tulia, utalishwa neno. Naomba tushangilie tena kwa neno lililotolewa hapa leo. Ni neno kubwa na ni neno linaloashiria ushindi mkubwa sana kwetu wa Kristo na kwetu wana TAG Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Askofu Mtongambali ni baba askofu anayeshirikisha viongozi wa serikali. Tangu asubuhi na tangu wiki lote tunapata ushirikiano wa kutosha sana, na ndio maana leo mimi pamoja na wenzangu akiwemo mkuu wa wilaya ya Temeke ndugu yangu Mapunda, kamati ya usalama ya mkoa, tumekuja hapa na sisi tuungane na baba askofu na Mheshimiwa Kassim Majaliwa waziri mkuu kumtakasa na kumwimbia na kumuinua zaidi Mungu aliye hai. Jambo la mwisho kwa wale ambao hawaifahamu Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuifanyia maboresho makubwa Dar es Salaam kwa kujenga miundombinu, lakini zaidi kutuhamasisha tuendelee kuiweka Dar es Salaam kuwa kitovu cha amani katika taifa letu. Naomba kanisa linapoendelea kuomba, tuendelee kuwaombea vijana wengi ambao wanachukua mifano kutoka kwenye mataifa kadhaa, mataifa yaliyochafuka katika amani, na kuona kama mifano hiyo inaweza kutumika katika taifa letu.
Tukiichafua Dar es Salaam, tukaichafua Tanzania, tukafuta hiki kielelezo cha kuwa taifa la amani, hatutakuwa na pahali pa kukimbilia. Naomba watu wa Mungu tuendelee kumweka mikononi mwa Mungu Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Makamu wa Rais, pamoja na viongozi wote. Tuendelee kuliongoza taifa hili kwa wema na hofu ya Mungu aliyetutakasa sote. Na baada ya kusema haya, asanteni sana. Mimi ni Mkristo kama Kristo wengine. Nikiwa hapa naona moyo unatakasika sana, na naendelea kuiona damu ya Kristo ikiwa na ushindi mpana sana. Asanteni sana.